Unajua Tanzania versus Libya, hii mechi itakuwa ngumu sana kwa Tanzania pia. Lakini pia Tanzania lazima wahakikishe kwanza kuna kitu tunasema tactical team exercise. Lazima wafanye vizuri, wa train kiufundi. Tunasema tactical team exercise. Lazima wa train vizuri, na kuna kitu tunasema technique na tactics training. So lazima pia hakikisha hii mechi ni away, na mechi za away watakuwa usifanye makosa yoyote. So lazima wa improve kwenye technique and tactics training kuweza kupata team performance nzuri, na lazima pia wahakikishe passing training, finishing training, team crossing exercise wanafanya vizuri, na pia wingers in passing, good passing technique, passing and finishing, lazima tuhakikishe tunafanya vizuri, na hata pressing as a unit lazima tufanye vizuri, na hata pressing in the final third lazima to improve. Attacking with speed to score lazima pia to improve. Team speed lazima to improve, na hata passing under pressure na dribbling under pressure lazima pia to improve, kwa sababu hii mechi ni away, unaona. Na passing on the ground under pressure, hizi ni pasi za chini, unaona, ground passing lazima pia to improve, kwa sababu nikisema passing on the ground under pressure, kwa maana hii ni mechi ya away, kwa maana tutakuwa na pressure sana, unaona. Na pia finishing from a turn lazima tuhakikishe tunafanya vizuri, hatukose magoli. Kama mechi ya juzi tulikosa magoli mengi sana kipindi cha kwanza, so finishing from a turn lazima to improve, na hata one touch finishing under pressure lazima to improve. One touch finishing lazima pia to improve. Kuna tofauti ya one touch finishing under pressure na one touch finishing, unaona. Na physical and technical potential lazima iwe juu sana, unaona. Na team attacking, team communication, tactical movement, team movement. Unajua kuna tofauti ya tactical movement na team movement, unaona. Team movement ni muhimu sana, unaona. Na passing focus, attacking focus, tactical play, passing play, one touch passing technique lazima pia to improve, na triangle one touch play lazima to improve. So nimetaja mambo mengi ya kiufundi hapa ambayo tutakuwa to improve kwa sababu hii mechi ni away, unaona. Na ukija kwa Libya, Libya wamefungwa lakini bado ni timu nzuri. Sasa watatafuta tactical solution, unaona. Na wakitafuta tactical solution, kwa maana kuna uwezekano wa change of tactics, change of plan na change of position, unaona, kwa sababu wamepoteza mechi ya juzi goli 4-1, unaona. So lazima watafute solution ya kiufundi, unaona. Na lakini bado mimi nawaambia Taifa Stars, hata kama Libya wamefungwa goli 4, lakini bado ni timu nzuri, kwa sababu ukiangalia mechi zao, mimi nimeziangalia, ukiangalia passing bouncing ball wako vizuri, passing in defense wako vizuri, through ball shooting wako vizuri, speed of counter attack after winning possession wako vizuri, wana strong striker, wana smart striker, first time play wako vizuri, first time pass wako vizuri, na individual tactical movement wako vizuri. So nikaanza kuambia Taifa Stars wasichukulie mechi kama ni rahisi. Hii mechi ni ngumu na ni mechi kubwa sana, na wahakikishe wanakuwa na consistency mechi hii, yani wasipoteze, wahakikishe wanapata ushindi. Lakini hii ni mechi ngumu na ni mechi kubwa, lakini naamini Taifa Stars kwa performance walionyesha juzi ya team performance, team passing, team communication na team attacking, naamini walivyocheza juzi watapata matokeo. Lakini kama nilivyosema, hii mechi nataka wajue ni mechi ngumu na ni mechi kubwa.